Habari gani mtazamaji wa Concept TV, na kukaribisha kuwa nasi na kutufuatilia matukio na habari ambazo tunaziweka hapa. Leo nakuletea historia fupi ya baadhi ya viongozi au marais walioongoza muhula mmoja huko nchini Marekani. Marekani ni nchi inayoenda kuapisha rais wa 46 wa taifa hilo kubwa kiuchumi na lenye uhuru zaidi ya miaka 240 iliyopita. Imekuwa desturi kwa marais wengi wanaoingia madarakani kwa kukaa kwa vipindi vyote viwili ama zaidi. Wengi imewashangaza, lakini ni jambo ambalo si geni kwa Marekani, kwani zaidi ya marais 11 wa taifa hilo ambao hawakuweza kupata ushindi wa kuwawezesha kutawala kwa kipindi cha pili. Marais walioshindwa muhula wa pili na kuishia kutawala muhula mmoja miongoni mwao ni pamoja na Donald Trump kutoka chama cha Republican mwaka 2020 dhidi ya Joe Biden kutoka chama cha Democratic. Mwaka 1993 George Bush kutoka chama cha Republican alipata ushindani kutoka kwa William Jefferson Clinton kutoka chama cha Democratic. Mwaka 1981 Jim Carter kutoka chama cha Democratic alishindwa na Ronald Reagan kutoka chama cha Republican. Pia mwaka 1977 Gerald Ford kutoka chama cha Republican dhidi ya Jim Carter kutoka chama cha Democratic. Mwaka 1933 Herbert Hoover kutoka chama cha Republican alishindwa na Franklin Roosevelt kutoka chama cha Democratic. Mwaka 1913 William Howard kutoka chama cha Republican alipata ushindani dhidi ya Woodrow Wilson kutoka chama cha Democratic. Na mwaka 1893 Benjamin Harrison kutoka chama cha Republican alishindwa dhidi ya Grover Cleveland kutoka chama cha Democratic. Na mwaka 1897 Grover Cleveland kutoka chama cha Democratic dhidi ya Benjamin Harrison kutoka chama cha Republican. Mwaka 1841 Martin Van Buren kutoka chama cha Democratic alishinda na Whig William Henry Harrison. Kadhalika mwaka 1801 Federalist John Adams kutoka chama cha Republican alishindwa dhidi ya Thomas Jefferson kutoka chama cha Democratic. Utaratibu huu wa kuongoza kwa awamu moja watawala wengi hawaipendi kwa kuwa muhula mmoja ni mchache sana kutimiza malengo ya kiutawala kwa nchi. Hali hii imepelekea marais wengi duniani kung'ang'ania madarakani kwa kutumia njama na mbinu mbalimbali hata kama ameshindwa kura za kuongoza muhula wa pili. Wapo ambao kwa ridhaa yao wenyewe waliahidi kuongoza muhula mmoja. Baadhi yao ni pamoja na James Polk, James Buchanan na Rutherford Hayes. Wao waliona muhula mmoja unawatosha kuongoza na wa pili waliamua kuachia wengine wamalizie. Asilimia kubwa ya marais ambao wanatawala Marekani kwa kipindi cha awamu moja, yaani miaka 4 tu, mara nyingi wamekutana na changamoto nzito za kiuchumi wakati wa utawala wao hadi kupelekea kushindwa kuchaguliwa awamu ya pili. Wachambuzi wengi wa siasa za kimataifa wanadokeza kuwa utawala wa Trump ulisumbuliwa sana na ugonjwa wa corona ambao mpaka sasa Marekani ni miongoni mwa nchi zenye maambukizi makubwa na vifo vingi vinavyotokana na corona. Hali hii imedhoofisha uchumi wa watu wengi, huku utawala wa Trump ukionekana kuweka juhudi sahihi za kudhibiti hali ya ugonjwa huu. Madhara ya corona yamekuja kuongeza machungu ya Wamarekani, hasa weusi walioumizwa na mauaji yaliyoibua maandamano ya Black Lives Matter baada ya kifo cha Floyd. Mtazamaji wa Concept TV, usisahau kusubscribe, kulike vile vile na kucomment. Mwandaaji na msimuliaji wa story hii mimi ni Very Nice Show, Concept TV, always ahead.